Sekta ya utalii ni sekta muhimu katika kukuza uchumi wa nchi, na kwa visiwa vya Zanzibar huchangia pato la taifa kwa asilimia 27 na kuingizia asilimia 80 ya fedha za kigeni. Zanzibar kwa sasa tayari imeshaanza kupokea watalii kutoka mataifa mbalimbali baada ya kupungua kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, huku tahadhari kubwa ikichukuliwa sambamba na kuweka miongozo maalum kwa watalii ili kujikinga na ugonjwa huo.
Na wanaanza kuja kidogo kidogo kwa kupata taarifa zilizotoka Kamisheni ya Utalii kupeleka kwenye ofisi zetu za ubalozi nchi mbalimbali kuelezea hali halisi ya Zanzibar ilivyo na hatua zilizokwisha kuchukuliwa ili wageni wanapokuja tuhakikishe wanaondoka, wanakuja hawapati korona na wanaondoka bila korona.
Abiria wote ambao tumewapima joto hakuna ambaye amepiki temperature, kwa maana kwamba amezidi joto la 38 kwenda mbele.
Afisa habari mamlaka ya uwanja wa ndege Zanzibar Mulhat Yusuf amesema mamlaka hiyo imejipanga kuhakikisha wageni wote wanaowasili kupitia uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume wanakuwa katika hali ya usalama ili kuepuka maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
Ndege hii imewasili ikiwa na abiria 88 na kuwasili kwake tena inamaanisha kwamba sasa tumekuwa na hali inayoridhisha katika viwango vyetu vya kiafya.
Wageni wetu waweze kutembelea katika mtandao wetu wa uhamiaji ambapo wataweza kuhudumiwa kabisa kwa mahitaji yao ya visa na kuweza kuuliza masuala mbalimbali yatakayokuwa yanawahusu wao kwa mkabala wa kuingia nchini.
Nyuma yangu ni ndege ambayo imekuja na watalii kutoka nchi mbalimbali ambayo wamefika hapa katika kiwanja cha Abeid Amani Karume baada ya kufunguliwa kwa shughuli za utalii hapa visiwani Zanzibar. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.